Wikendi hii iliyopita Baba Levo amefanikiwa kuwaleta wasanii kutoka katika lebo tatu kubwa hapa Tanzania pamoja. Hii ni mara ya kwanza, ni nadra kuona pengine wasanii kutoka katika hizi lebo wakishirikiana kufanya jambo lao kwa pamoja. Lakini ndio hivyo, Baba Levo ameweza kufanikisha hilo kwa maana ya kumleta D-voice kutoka WCB, lakini pia Yammy kutoka The African Princess na Mac Voice kutoka Next Level Music. So Baba Levo amewaleta hawa wote pamoja kwa ajili ya kusapoti project yake ambayo itakwenda kufanyika tarehe 8 ya mwezi huu wa 6 pale Mlimani City mwaka 2024. So kutoka kuna mchuano mkubwa sana kati ya mchekeshaji Ndaro na Leonardo, ambao kwa wiki kadhaa wamekuwa wakitambiana huko mtandaoni nani mkali na mambo mengine. Kwa hiyo hiyo siku watachuana kuoneshana nani mkali kuliko mwenzake, na kutakuwa kuna zawadi ambayo itatolewa. Baba Levo kupitia media yake ambayo ameianzisha 7 Media amekuwa akipush jambo hili kwa kiasi kikubwa sana. So kuna hizi picha ambazo WCB walizishare kwenye page yao ya Instagram. Hapa nafikiri ni baada ya press conference kumalizika, Yammy na D-voice wakawa wameondoka pamoja. So walipiga hizi picha, I mean zilipigwa wakiwa wanatoka, sijui wanakwenda wapi hapa, na WCB wameziweka kwenye page yao ya Instagram and then wamemtag D-voice na Yammy #Zoba. So kwenye comments hapa watu wengi wamekuja ku react hapa wakisema wanaendana, mambo kama hayo. Imagine kukawa kuna couple hii D-voice na Yammy, itachangamsha game au unafikiriaje? Wengi wamekuja kusema hivyo ambavyo nimesema. Huyu mmoja ameandika ila wameendana bwana, wawe wapenzi tu. Mwingine ameandika hello D-voice. Mwingine ameandika D-voice ni mrefu kwa kweli. Mwingine kaandika sema D-voice mrefu aisee, Yammy kama katoto. Kiziwanda mrefu, yani Yammy kaonekana kama mbilikimo wakati ni mrefu. Mwingine ameandika huyu naye jamani, si utuzibie kitovu, kwa nini unataka kutuibia waume zetu? Yani D-voice hata hamzingatii Yammy, anamuwaza zake Luludiva hapo. Mwingine kaandika hawa mbona kama wanaendana jamani, kama sio kolabo basi wawe wapenzi tu. Mwingine ameandika kwa hiyo mmeamua kushirikiana sasa hivi, Nandy na Diamond lebo zimeungana. Mwingine kaandika hapo kuna kitu sio bure. Huo wimbo unaitwaje? Utoeni mapema. So kuna wengine hawajui project gani ambayo iliwakutanisha. Anyway, unaweza kusema hivyo kwamba imagine pia wakatoa kazi ya pamoja, nafikiri itakuwa ina make sense. Wakatoa ngoma yao ambayo wameshirikiana, kwa maana D-voice na Yammy. Ni lebo mbili tofauti, kila watu wana itikadi zao, lakini ndio hivyo, inawezekana pia wakashirikiana kwenye project. Zamani pengine isingekuwa rahisi kuona vitu kama hivi vinatokea, na mfano mzuri ni kwenye hizi lebo ambazo unaona kabisa zimekuwa na ushindani mkubwa. Kwa mfano ni nadra ama sio rahisi kuona labda upande wa Konde Gang wanatokea labda kwenye jambo la WCB, ama vile kushirikiana hizi lebo ilikuwa ni kitu ambacho sio rahisi kabisa, lakini ndio hivyo. Naona Nandy kaamua kubariki hili, lakini Rayvanny pia ambaye ni mshikaji wake B Levo Baba Levo ameona so issue kumpeleka ama kumruhusu Mac Voice aweze kuhudhuria kwenye hii issue yake kubwa. So usiku huu wa tarehe 8 hawa ni baadhi ya wasanii ambao watakwenda kusindikiza kwenye hiyo show ya Leonardo pamoja na Ndaro wakichuana pale Mlimani City. Wewe una mtazamo gani? Unafikiri ita make sense kama Yammy na D-voice watatoa kazi ya pamoja wakishirikiana kwa maana ya collab, ama unawaza engo nyingine ya mapenzi kama ambavyo wengi wanafikiri? Niambie kwenye sehemu ya comments, lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get